طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن.
Kuhusiana na Uislamu. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea kabisa, ningependa kujua majina yenu kamili. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Uka.
Muhammad Uka. Muhammad Uka, kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Emmanuel.
Emmanuel, sawa. Yaani Mungu pamoja nasi, ndio Ustadh Abubakar. Kwa hivyo kabla hujakuwa Muislamu ulikuwa unaitwa Emmanuel. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Nilikuwa naenda Catholic.
Ulikuwa unaenda Katoliki. Baada ya kutoka katika Ukatoliki ndio ukaingia katika Uislamu.
Ndio nikatoka hapo, ndio nikawa Muislamu.
Naam. Ukawa Muislamu.
Nikaacha hiyo dini nikaja Waislamu.
Ukaacha dini ya Ukatoliki ukaingia katika Uislamu. Pengine ningependa kukuuliza tu ndugu yangu, umeniambia unaitwa Muhammad. Muhammad, ni nini kilikuvutia hasa ukapenda dini ya Kiislamu?
Nilipenda dini ya Kiislamu kwa sababu inafuata haki na dini yao ni kweli kushinda dini ya Wakristo.
Inafuata haki, mashallah. Oh, dini ya Uislamu ni ukweli kuliko dini ya mashallah.
Ya Wakristo.
Takbir ndugu zangu Waislamu. Na vile na pengine nani ni mtu alikuja kukuhubiria ama pengine uliona tabia za Uislamu zikakuvutia ama kuna mtu alikuja kukuhubiria?
Mimi mwenyewe nimeamua tu nikaenda msikitini, ndio nikaenda,
Mashallah, takbir. Kwa hivyo uliangalia Waislamu vile wako, ukaona tabia zao, ukatambua kwamba Waislamu wana tabia nzuri, dini yao ndio dini nzuri, ukaamua kuingia katika dini ya Uislamu.
ndio nikaamua kwenda dini ya Uislamu.
Pengine ni changamoto gani ambazo zilikupata baada ya kuingia katika Uislamu? Je, kule nyumbani uko na mke na watoto?
Niko mke na watoto
Uko na mke na watoto wangapi?
watano.
Uko na watoto watano na mke mmoja. Mashallah. Sasa ni changamoto gani pengine zilikupata? Huyo mke wako alikubali mara moja ama ilikuwa vipi?
Alikubali tu, yeye hajakataa.
Hajakataa, pia yeye alisilimu pamoja na watoto wenyewe.
Alisilimu na yeye ni Muislamu na yeye mpaka watoto.
Na yeye ni Muislamu mpaka watoto. Takbir. Kwa hivyo wewe pamoja na watoto wako, ina maana katika Uislamu ulipoingia Uislamu uliongezeka watu wangapi? Watoto watano, watu saba. Ulipata familia mzima watu saba wakaingia katika Uislamu. Naam, pengine na kule nyumbani wazazi walikuchukulia vipi pengine ulipoingia katika Uislamu?
Wazazi hawana shida kabisa, walinichukia kidogo tu, lakini baadaye wamerudi kunipenda kwa ajili ya kuona siwezi kuacha dini ya Uislamu.
Hawana shida. Hawezi acha dini ya Kiislamu. So walikuta kwamba ina maana pengine tabia zako za kabla ya Uislamu na Uislamu ina maana zilikuwa tofauti kidogo ama
Ilikuwa sio tofauti, nimependa tu mwenyewe, ila alafu wazazi walikuwa sijawadharau wazazi nyumbani na akaona tu
nipenda tu mwenyewe. Very good. Na ndio Uislamu wakaona uko vile vile na wakaona pengine tabia yako imekuwa sawa
tabia yangu iko nzuri tu kama zamani.
kama zamani na bado unaingia unafanya kufuata mambo ya Mungu akafurahia. Na wazazi wote wawili wako ama pengine ni mmoja?
Ni sina wazazi, hata mama sina, baba sina.
Oh, pole sana kwa hiyo, hiyo ni njia yetu sote, na wewe pia tu utawafuata inshallah. Tuzidi tu kuombea Mungu inshallah. Kanisani.
Ehe.
Mimi na mimi naenda msikitini, sawa?
Mhm.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Si ni kama kanisa tu.
Ni kama kanisa tu, sawa? Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Hmm? Si ni Biblia
Biblia ndiyo kweli, sawa? Na tutakubaliana mimi na wewe, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na roho wa nani?
wa Mungu.
Wana roho wa Mungu, si ni kweli? Roho wa Mungu anaweza danganya?
Ah.
Sasa kuna maneno magumu katika kitabu cha Biblia, tuone nini maana ya sinagogi, sawa? Tusaidiane. Nini maana ya sinagogi? Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Mzee, si ulisoma?
Mhm.
Umesoma vizuri, si ndio?
Yeah.
Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Mm.
Msikiti.
Wayahudi.
Very good. Ukiona mtu anaingia kanisani, tumekubaliana na kuwa dini gani? Mtu akiingia kanisani anakuwa dini gani? Mkristo.
Kristo.
Akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Mhm.
Akiingia msikitini
Muislamu.
Muislamu. Yesu alikuwa ni Myahudi, akaingia msikitini, na maana dini yake dini gani?
Mhm. Ni Muislamu.
Yes.
Kwa yani unamaanisha kwamba Yesu sio Mkristo?
Sio mimi, ni maandiko. Tumesoma nini?
Lakini hapo hapana.
Ati hapana, si ni Biblia kweli? Waamini kitabu cha Biblia?
Hata kama ni hivyo, lakini hapana. Hiyo hapana.
Mzee amekatana na Biblia. Leo napinga.
Mimi kulingana na mimi Ukristo wangu,
Ukristo wako,
na vile najua Mungu, najua Muislamu na Mkristo ni wa baba moja, kwa sababu najua mtu anaitwa Ismail alikuwa, sisi kama Wakristo tunaomba Ibrahim akiwa kama baba wetu wa imani, na Ibrahim,
ndio Kwani Ibrahimu alikuwa Mkristo? Wakati
Ismail alikuwa mtoto wa Ibrahim, na yeye alikuwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa nani?
Sasa kama alikuwa sasa subiri.
Isaac.
Subiri kwanza.
Isaac alikuwa Mkristo na yeye alikuwa mtoto wa Ibrahim.
Sio kweli, hauna maandiko. Wakati wa Isaka na Ishmaeli hakuna kitu kama Ukristo. Wewe tulia. Wewe Maole. Maole. Unanisikiza? Wakati wa Isaka na Ishmaeli hakuna kitu kinaitwa Ukristo.
Wacha sasa,
Subiri kwanza, nisikilize nikuelimishe. Zama hizo hata kanisa hakuna na mpango wa kuwepo kanisa kulikuwa hakuna. Ukristo ndio ungekuwa. Ukristo umekujia hapa 11:25 Matendo ya Mitume. Ukristo una miaka midogo sana. Wakati wa Ibrahimu na Ishmaeli hakukuwa na Ukristo. Alafu huyu ajifanya mjuaji na tukimpa maiki anaishiwa. Hana kitu.
11 25 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Ndio.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba aliondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli kwa imani ya Kikristo ndiye aliyeokoka akaitwa Paulo.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Paulo na Barnaba walikusanyika Antiokia. Wakati huo Yesu hayuko duniani, Yesu yuko mbinguni. Walikusanyika mwaka mzima.
pamoja na kanisa
Walikusanyika pamoja na kanisa.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Wapatie maole. Kumbe Wakristo waliitwa Wakristo kwanza wapi? Antiokia. Tuko pamoja?
Sasa nataka mwalimu tusome Wagalatia 3 mstari wa 29.
Isomo hata dhate ama vote. Hiyo andiko ambayo anakupatia huyo hana lolote, somee.
3:29.
Anaitwa Wachira. Ũyũ nĩ no anaku no agwitwo Nyĩrĩ kweli ũyũ.
One wa Dondori.
No nginya. Teremka chini.
Na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa wa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa wa ahadi.
Ndio. Mpe. Huyo anaogelea
Asoma that.
Haijafika dhati.
imeisha. Juhudi ya kukopeshwa. Sasa
Ni Bwana.
Katika maisha yangu.
Dada unaitwa nani?
Ninaitwa kwa majina, naitwa Janet Mitutu.
Janet nani? Saidi.
Janet Mitutu. Na jina la kimungu naitwa Baby Jesus.
Wewe ni Baby Jesus.
Ndio.
Haya. Kumbe wewe ni mtoto Yesu.
Ndio.
The baby Jesus is here today in Isiolo. Hallelujah.
Ukiwa Muislamu. Wewe Mkristo ambaye unanisikiliza leo, umezaliwa ukiwa Muislamu, baba yako na mama yako ndio wamekutoa.